Tunakiri kupokea mwili wa marehemu mnamo saa 8 usiku wa ndugu Bi Asha Saidi Bakari, mkazi wa Mtawanya. Tulipokea kutoka kiwanda cha Dangote, ulikuwa kwenye mifuko miwili. Tulipokea ukawasilishwa mochwari kwa ajili ya uchunguzi zaidi na taarifa kamili ikawasilishwa kitengo cha polisi.
Tumepata taarifa kweli za tukio la ajali katika kiwanda cha Dangote na kwa sasa tunaendelea na uchunguzi. Lengo letu kubwa ni kubaini mienendo yote iliyohusiana na tukio hili ili kuzuia tatizo kama hili lisirudie siku za mbeleni. Uchunguzi utakapoisha, taarifa za uchunguzi zitapelekwa kwa wadau wanaohusika ili kuwasaidia wasipate tatizo kama hili tena.
Sikia taarifa ya kifo usiku kwenye saa 6 ya usiku, kakaangu kanipigia simu, yeye yuko Dar, kusema kuna taarifa ya kifo, jomba yetu amepata majanga hapo Dangote. Kwa hiyo usiku mimi nikastuka, nikafuata ndugu zangu na kuelezea ile tatizo. Ndio tumekuja hapa toka asubuhi, tumeenda mpaka polisi toka saa 3 mpaka sasa hivi ndugu yetu hatujampata, ndo tunampata sasa hivi. Kwa kweli hali yake sio mzuri. Hapa naelezea tu kwa kuwa ndo imekuwa imebidi. Yaani kama kitu, yani kama kifurushi tu, yani sielewi tutanzika vipi. Ndio maana tumebeba box tunaenda kumweka, tunajishughulisha ya kumzika. Kwa sababu jinsi alivyo, kule hata muda wenyewe wa kuzika tujatangaza. Kwa hiyo tukifika tutajua tunazika muda gani kutokana na hali aliyokuwepo.